Sitaki kabisa.
Kwa mimi sana naishije?
Mi sijui.
Mbona niache?
Ya, mimi siwezi, mimi sitaki kupigwa mimi. Mimi naogopa sana kuharibisha ndugu wangu mimi na kakangu. Huyo hapo, namuona. Oh!
Mume wangu, chakula tayari ndo kale. Sasa unaenda?
Kwa mzee Malonde hapa.
Mzee Malonde kitu gani wewe naye mzee? Sema unamwogopa ule mzee mgaigai. Mimi namuuziaga sana vishamba vyake. Sema natungua mimi, ngoja kwanza tanianze.
Oh, tunatakiwa tuwe makini mwanangu, sio yeye tunajua hivi. Maana kale kazee kale mimi sikaelewaji muda mwingine.
Ngoja kwanza. Dadake nimelikosa.
Hujui kulenga mtu mwenyewe, angalia mwamba hapa.
Hebu piga kwanza. Kaliokote sasa. Ah, sasa mwanangu kuna moja limedona kweli kweli hapa juu hapa.
Ili kwani niweke pembeni mwanangu ili, unajua?
Hebu ngoja. Da, sio kweli.
Ili pembeni kabisa ili, unajua mwanangu.
Sema mwanangu wauni wanakuambia macho macho.
Macho macho mwanangu.
Angalia ule mzee akitoke.
Ah, yani wewe kweli wewe bisho mwanangu. Wa mwanangu. Si yule pale Sauda.
Yule Sauda huyu.
Tumuli.
Nasikia Sauda yule.
Mama.
Sasa sikia. Ngoja.
Sauda.
Mzee hapo mwanangu. Sauda. Sauda, hem subiri kidogo. Mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima, nimefurahi kukuona ujue.
Asante.
Nise. Kaa kule nikakuona ile unapita nikaona ah, sio kweli. Nikuibukie kidogo, si unajua? Sauda, jibu langu vipi mwenzangu?
Jibu gani?
Ah, usijisaulishe Sauda bwana. Haukumbuki siku tulikutana nikakuchombeza masala fulani hivi.
Unajua wewe mjanja mjanja wewe.
So mjanja mjanja, niseme mara ngapi mimi nakupenda, afu nataka nikwambie kitu. Umesikia? Yaani kwa hapa kijijini hapa aisee, sijaona demu mkali kama wewe. Uamini? Ah, yaani nakupenda kishenzi, sema namuogopaga tu ule mzee wako ule, si unajua mzee mwenyewe nongwa. Sasa tunafanyaje rafiki yangu? Nifanyizie basi, nipe jibu langu mwenzio.
Jibu lako nitamwambia rafiki yangu aje kukupa.
Ah, bwana, siku nyingine wakati iliwezekanalo leo lifanyike bwana, na unaniachaje?
Nitamwambia rafiki yako.
Ah, yaani nimekutana na Mungu nianze tena kusumbua malaika kweli? Ah, bwana. Hebu nipe bwana nijue kabisa.
Ndio hivyo bwana.
Haya bwana. Basi nikuache nisikusumbue. Si unajua mtoto mzuri ninavyokuwa nakupa stress kama hivi nakuwa sio vizuri, si unajua?
Haya.
Ah, jamani mtoto utaniua nyewe. Ah, bye basi.
Haya sawa.
Bye. Ah, mtoto huyu kanichanganya kweli kweli. Cheki sasa hii nani yake. Jamani. Ah, jani huyo mtoto. Yaani mwaka huu hela zangu za posho zote nazimalizia hapa. Ah. Sasa hapa ngoja nikatambe kwa mshikaji, naenda kumpiga ukweli na uongo. Kanikoma hiyo. Oya, mtoto kashapagawa.
Ehe.
Mimi nakwambia haki ya Mungu. Sikilize basi, sikilize.
Niongope mwana.
Yaani pale mwanangu nimempa hiyo swaga, hiyo swaga hajawahi kutoka mtu. Walai nakwambia, yaani nimetumia hiyo swaga hajawahi kutoka mtu.
Sauda yule.
Sauda yule mtoto kapagawa, mimi nakwambia.
Kweli mwanangu?
Na hapa kaniambiaje?
Ha.
Nisikilize. Na hapa kaniambiaje?
Ndio.
Jumapili tukutane Mwembeni Ngoje.
Ha.
Si unapajua Mwembeni Ngoje kijiwe Nongwa pale?
Sauda huyu.
Tunakutana Jumapili.
Makubwa.
Ushaanza kuninafikia tena. Eh?
Lakini mzee baba, ninavyokuambia yule mtoto yule kikubwa, toa pesa.
Nitoe pesa.
Korosho baba, korosho zifanye kazi.
Na wewe si unanijua. Mimi demu wote akinikataa hapa kijijini namwaga pesa.
Ah, wewe tena?
Sema kwanza nini? Umesikia?
Ehe.
Twende tukapate moja baridi.
Twende ndugu yangu.
Nishazipata.
Wewe vipi rafiki yangu wewe? Wewe una matatizo gani?
Yaani unavyoona nakimbia hivi, Nilikuwa naenda kwako mimi.
Yaani kutembea na mdogo wangu haijatosha. Sasa umekutaka mimi univunje kiuno, si ndo maana yake?
Hebu kaa kwanza hapa bwana.
Nikae nini sasa?
Kaa kwanza hapa. Yaani mbio hizi zote unavyoniona nazo nilikuwa nakimbilia kwako, nikuja kukuona.
Kwangu uje kwangu ulikuwa unataka nini wewe?
Naomba kwanza unisamee. Mimi nimekuja hapa kuja kukwambia unisaidie, uniombee msamaha kwa braza yangu.
Nikufanyaje?
Uniombee msamaha kwa braza yangu.
Wewe ulishindwa nini kwenda kwa?
Naomba wewe ndio unisaidie, uniombee huko msamaha. Mimi naogopa nikija hapa ataniua. Siku tatu hizi sijalala nyumbani, nalala tu kwenye hili pori.
Alafu wewe
Naogopa kurudi nyumbani.
sasa nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi ulipata ujasiri gani mpaka ukafanya vitu hivi?
Ah, simekwambia shetani tu huyo. Yaani nimeshaanza kujuta tayari.
Shetani huyo, shetani huyo azunguke kote, yani shetani azunguke kote, shetani aje kwako.
Nimeshaanza kujuta tayari. Naomba nisaidie, please, naomba nisaidie.
Sasa unafikiri mimi nitakusaidiaje pale?
Wewe nenda tu kaongea na brother yangu, nadhani atakuelewa maana wewe ni shemeji yake.
Wewe unajua kabisa kakako washauriki, akiweka kile kidevu chake namna hii, anaweza kukupiga panga hata mimi mwenyewe.
Wewe anaweza kukusikiliza, ila mimi ambaye nilimkosea hawezi kunisikiliza, wewe anaweza kukusikiliza. Wewe nenda tafadhali.
Na una uhakika umejirekebisha?
Ndiyo nitaacha. Naomba nisaidie.
Sasa nisikilize. Sio kwa sababu umekuja kuniambia hapa ukajua nitalifanya jambo kirahisi rahisi. Umenielewa?
Ndiyo.
Ila cha kwanza ubadilishe tabia yako.
Ndiyo.
Na hili jambo yule huwezi kumfuata mimi kama mimi, lazima umfuate na serikali.
Ah, please naomba nisaidie.
Inabidi mimi niende pale na serikali, ndio kidogo tunaweza tukamuelewesha yule jamaa akaelewa.
Mambo ya serikali tena yanakuwa mengi, mimi naomba wewe unisaidie, nenda tu kaongea naye.
Sio hivyo unavyotaka wewe. Nimeenda peke yangu pale, wewe unajua mapenzi jinsi yanavyouma. Ah, ndo nimejitokeza pale, nimekula panga la kichwa na mimi.
Hawezi, wewe anaweza kukusikiliza.
Hawezi vipi wewe, kwani si damu yako ile?
Ni damu yangu, ila mimi nimemkosea, hawezi kanisikiliza kwa haraka. Inabidi kwanza wewe uongee naye, ukishaongea naye na mimi naweza nikaongea naye sasa.
Lakini unajua hali aliyokuwa nayo kwa sasa hivi.
Mimi sijui, sijamuona siku tatu hii, sijafika nyumbani.
Ndio sasa hali aliyokuwa nayo unaijua.
Mimi sijui, naomba nisaidie.
Sasa kwa jinsi hilo msamaha kwa ule jamaa huwezi kuomba hivyo. Mimi nitaenda kukutana na mjumbe Mzee Nyoka, ndo tuje tumfuate. Yule jamaa yule kakako yule mwenye videvu namuelewa yule. Sasa hivi hali yake sio nzuri. Anaweza ukafika pale akakutolea hata panga la kichwa.
Haya, fanya basi mpango kaongea na mjomba.
Ila na wewe ndo uache hizo tabia zako.
Haya.
Yaani umenichafua chafua hapa.
Haya, sawa.
Ah, watu wengine rafiki yangu. Haya wewe nenda basi uko na kimbia. Pumbavu.
Inakuwaje mwanangu? Ishi vipi?
Ah, fresh niambie.
Kama kawaida unaona umetulia.
Ah, nimetulia tu mwanangu.
Eh, kweli. Vipi sasa kuhusu ule mpango wako, wale majanga yako yameendaje endaje tena hivi imekuwaje?
Ah, ndugu yangu mimi sijafanyia maamuzi kwa sababu unajua ile mambo yanataka utulie sana, afu zingatie dogo mwenyewe ndugu yangu kama hivyo, unajua tulivyomtoa. Kwa hiyo sasa nikakurupuka tu, afu mbaya zaidi sasa. Juzi nimetoka kwa mwanangu, nimetaka kuwasha kidogo, si unajua nilikuwa na lost, nikasema ngoja nikapate mbili tatu hivi.
Kale vitu kwanza kidogo.
Yeah. Nimewakuta kichakani rafiki yangu kwenye mashamba ya migomba mzee Malonde kule rafiki.
Ah, ah. Ukaenda ukawapuma tena live mwenyewe ana kwa ana. Sema mdogo wako naye kazingua. Ina maana nikakichafua mpaka mwisho wa siku unakuja kukutana. Eh, ukafanyaje sasa mwanangu? Wewe mniambie.
Nimemkuta kapozi kama Sharukani naambiwa, yani
Wanakula na mabusu. Kwa hiyo kumbe sio issue ya masiara wala nini yani.
mimi nilichofanya nilipata hasira nikajaribu kumkimbiza, lakini kaona bado ujinga tu.
Eh.
Kwa hiyo nimeamua tu nitulie nyumbani, ila utasikia tu, mimi si unajua. Eh, utasikia.
Utakuja ukichafua.
Yaani utasikia tu.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi uko na mdogo wako na hivyo hapo mke wako mnakula yote yani wewe mdogo wako naye pia hataki umwache nyuma uongo. Sasa mdogo wako mpumbavu sana mwanangu. Ah, ila ndoa yenu ya kijinga kinoma. Da. Sema ngombe kitu. Dharau mwanangu, mdogo wako ana dharau. Hawezi kula mke wako kistaili hiyo hapo afu mpaka unaenda unawaona. Yaani unatakiwa muoe hata miguu, mimi nakuchana. Sasa mwanangu unaposema uchukue maamuzi, uchukue maamuzi. Mimi sijui mwanangu wewe unamaanisha nini bwana, kichafua kabisa mdogo mkatekate kama vile mwenyewe mtimue, lakini siwezi kujua mwa mtu kichaka mwanangu. Oya, ngoja niende wangu. Wewe unasemaje?
Bwana yule si Frenki?
Frenki wapi ndugu yangu na wewe? Yaani Frenki na mchana huu aje kuzaga mwana na shemeji yake huko. Aanze kuhangaika kwenye vichaka.
Bwana angalia bwana. Mimi nimemuona lakini macho yangu yadanganyaje jamani?
Ah, hapana wewe.
Kapita hivi yani kazama kwenye hichi kichaka au twende tukaangalie.
Wewe. Hebu acha mapepe ndugu yangu. Frenki huyu kabisa.
Ah, unazingua.
We! Yaani mchana wote aje kung'atwa na mbu hapa rafiki yangu. Kwenye vichaka aje kuja kumwona na shemeji rafiki yangu muda huu. Ah.
Huu ulikuwa udaku ujue, tungeenda kumfuatilia ujue tungepata vitu.
Ah, wewe acha mapepe ndugu yangu. Oh, umepiga vitu leo nini ndugu yangu mchana huu?
Huenda maana nilipita kwa mwanangu Juma, si unamjua yule.
Eh? Ah, ndo maana bwana. Mawenge tu tuondoke bwana.
Twende tukapumzike maana yake akili yangu haiko sawa.
Ah. Mawenge.
Mjumbe, habari yako bwana?
Naam. Salama bwana, vipi nyumbani?
Ai bwana, tuko tunatoka salama.
Ndio.
Sasa mjumbe, huu mguu unaouona ulikuwa ni mguu wako.
Yeah. Ndio. Ulikuwa unakuja kwangu au?
Maana yake namaanisha nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ndio.
Sasa mjumbe, hapa bwana pana swala moja.
Ndio. Yeah.
Swala lilikuwepo yule kijana wako yule Suraji ambaye mimi yule ndo kaoa mdogo wangu.
Ndio.
Bwana, kuna sakata ililotokea, yule mdogo wake ametembea na shemeji mtu.
Ai, ina maana kwamba ndugu yake Suraji katembea na shemeji yake.
Ewa, ewa, sasa kilichokuja kutokea, yule mtoto mpaka sasa hivi tunapozungumza analala polini.
Na ambaye ni ndugu yako wewe. Polini?
Polini kama polini huko anapolala.
Misitu hii inavyotisha hapa, misitu hii analala polini.
Sijui ni ndo analala polini. Sasa nimekutana naye hapo, kalinipiga kikumbo unapoona michanga kibao.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kunipiga kikumbo, sawa, ameniomba nikamwombee msamaha.
Ya kukupiga kikumbo ndio.
Lakini mimi Suraji akili zake nazijua.
Ndio.
Na ili sakata sio liko kwake, manake lipo kwenye familia yangu.
Ndio.
Sijui umenielewa mjumbe?
Nakuelewa sana kijana wangu.
Kwa mimi nilichokiona ni bora nikasema ni bora tutumie hekima za kiserikali ili tupate kulitatua lile tatizo.
Za kiserikali ndio. Ndio.
Maana yule jamaa naye ule mzuzu akiufanya hivi akitoa ukapi ujue aurudi mjumbe.
Ndio. Ndio. Ah, kwa sababu ni majukumu yangu kijana wangu, wala sio mbaya. Kama mtakuja, sio tuongelee hapa. Mtakuja nyumbani kwangu, tutakalia kikao, tutajua jinsi gani ya kulimaliza hili tatizo. Unajua vijana lazima tuwasaidie, na mimi nimefika hapa nimechaguliwa kuwa mjumbe kwa sababu kusaidia matatizo kama haya.
Ndio.
Kwa hilo halina shida, na sisi tutalitatua hilo shida lake na yataisha tu.
Sawa sawa. Basi mimi nachozani hapa, utanipigia basi simu, utaniambia lini ambapo tunaweza tukakutana ili tulifanikishe hili swala.
Ndio. Basi nipe namba yako, maana au chukua namba yangu mimi, maana mimi
Mimi namba yako nayo mjumbe. Mimi namba yako nayo bwana. Yaani wewe kiongozi mkubwa hapa nikose namba yako.
vijana bwana nyinyi.
Ah bwana eh.
Basi nashukuru sana, nashukuru sana, haina shida.
Na mama anaupiga mwingi sasa hivi.
Mama lazima ataendelea kuupiga mwingi.
Ufanye mchezo. Au sio? Bwana eh.
Nitatekeleza majukumu yangu ya kiserikali na yatakaa sawa.
Kazi njema kwenye hilo tu.
Haina shida.
Basi tukimaliza hili kijiji chetu mbona kizuri kimepoa.
Basi
Basi hivi vitu sijui vimetokea wapi.
asante sana kijana wangu. Tusiwe na mambo mengi. Mtakuja pale nyumbani tutaongea yataisha.
Basi sawa mjumbe.
Sawa. Mimi ni kwa niaba ya kumaliza matatizo yenu tu.
Sawa, naomba lakini usisahau mjumbe.
Haina shida.
Zingatia sana hicho kitu.
Haina shida.
Vipi mzee tena? Mbona
Sawa, salama kabisa. Vipi huko ulipotoka?
safi, mbona haya haya tena?
Bwana, haya hapa naelekea nyumbani kwangu saizi.
Unajua toka natokea kule nilikuwa nawasikia mazungumzo yenu kwa mbali. Hivi kuna kitu inaonekana mlikuwa mnakiongea faragha.
Kuna mkopo nafuatilia sasa, lazima karatasi za wajumbe zinahusika.
Lakini mbona kama nimesikia mnamzungumzia Suraji tena? Kuna nini kwani?
Hatujakuwa kwenye kuzungumzia mtu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya mikopo ndugu yangu.
Kweli? Ah. Haya bwana.
Ona kijiji chako hichi.
Kijiji changu tena mzee? Ah, umeanza tena mchana hii. Ah. Huyu hana lolote. Huyu kabisa nasikia anamzungumzia Suraji. Huu mbea lazima niutoe. Tena ngoja niwahi. Manake kwa ninavyomuona hivi, ila huu udaku huu siwezi kuuacha hivi hivi. Hapa naenda kumwambia Suraji. Watu wanamzungumzia anasikia kabisa hapa. Koja kwanza utanikoma. Tena huyu mzee huyu sija akanisikia kabisa. Eh bwana. Ngoja sasa muda.
Ehe. Kwanza nilivyokuona.
Nini tena jamani?
Namuulizia Kilonzo hivi kwa wapi?
Kilonzo? Kilonzo yuko kwao. Yupo kwao kalala huko. Muda huu hana habari, mtoto wetu anakuwaza wewe tu.
Kweli?
Ninavyokuambia. Yule mtoto jinsi anavyokupenda wewe. Sijui nifananishe na nini jamani wewe.
Hivi ana tabia za kishenzi kishenzi?
Ha, we. Kilonzo wa watu huyu. Kwanza mtoto wa watu hajawahi kuchezewa yule. He, yani ni bikra. Yani yani wewe kijana na watu hajawahi kufanya mapenzi, hamjui mwanamke yupoje.
We.
Usije kumtia mimba. Usije. Yani hivi.
Kweli?
Kweli yule bado bikra. Yani hamjui msichana. Ndio hivyo ninavyokuambia Sauda. We Sauda we. Ah, Sauda.
Basi ya shemeji baadaye.
Ah, shemeji tena. Mama. Haya. Shemeji. Makubwa.
Kaka, afadhali nimekukuta hapa. Yaani unavyoniona hapa, natokea kule kwa mjumbe Nyoka, si unamfahamu?
Ndio.
Sasa pale baada ya kufika pale, nilimkuta yule shemeji yako Tino.
Anafanyaje?
Na mazungumzo nilivyosikia, wanazungumzia kuhusu kuweka kikao ili muweze kuyamaliza wewe na mdogo wako.
Sasa nani kawaambia mimi nataka maelewano nao?